Mtazamaji, bado tuko hapa hospitali ya mkoa Amana, na mbele yangu hapa niko na mzazi wa binti ambaye amekuwa akionekana kwenye mitandao, wengi wakisema amepatikana, wengine wanasema yuko hospitali, wengine wanasema amepoteza maisha. Lakini hapa niko na babake mzazi ambaye nimekutana naye hapa, ajitambulisha anaitwa nani, na amekuja pia hapa hospitali ya taifa Amana kwa ajili ya kutambua miili ya ndugu ambao wamepoteza maisha, lakini yeye bado hajampata mtoto wake. Babangu, heshima yako.
Nzuri.
Pole sana na ile tukio.
Asante.
Ningependa ujitambulishe majina yako, wewe ni nani hasa na unamtafuta nani?
Mimi naitwa Raia Mbembela, namtafuta Bridget Mbembela.
Ni binti, si ndio?
Ni binti wa miaka 19. Ndio.
Taarifa zake zimekuwa zikionekana mitandaoni, wengi wakisema amepatikana, wengine wanasema hajapatikana. Hasa tutaka tupate mrejesho kutoka kwako, hasa ni kipi kinaendelea hasa?
Mpaka sasa tunaendelea na juhudi za kumtafuta Bridget, hajapatikana, ila mwili wa dada yake umepatikana. Dada yake ambaye anaitwa Neema Eli Sanga. Huyu mdogo wake anaitwa Bridget Raia Mbembela, yeye hajapatikana mpaka sasa. Ndio.
Taarifa za yeye kupatikana ambazo zilikuwa zinazungumzwa?
Taarifa zilizokuwa zinazungumzwa awali zilikuwa ni za uongo. Pia na mimi nilizipokea kama mlivyosikia ninyi kwamba wote wamefariki, lakini cha kushangaza ni kwamba ule mwili wa yule mwingine mdogo haujapatikana mpaka sasa. Ndio.
Kuna taarifa ambazo zinasemekana miili mingine ilipelekwa Muhimbili, mwingine akasema Mwananyamala, na sasa hivi hospitali hapa ya Amana. Pote imejaribu kufika na kuweza kuulizia, hakuna taarifa zake.
Kote tumefika, mwili wa marehemu, mwili wa mtoto haupo. Ndio.
Ombi lako ni lipi hasa na neno lako ni lipi kwenye hili?
Kwenye hili nimekuwa tu mtulivu na nikiendelea kuwa na subira, tukiendelea kuwa na subira kama familia kwamba serikali kwa kuwa wanaendelea kuokoa miili pale, basi huenda mwili wa mtoto wetu utakuwa uko pale, aidha akiwa mzima au majeruhi. Kwa vyovyote vile tunaomba Mungu kwamba mtoto apatikane. Ndio.
Kumekuwa na kauli tofauti tofauti kutoka kwa wafanyabiashara kutokea hapo Kariakoo. Wanasema idadi ya watu ambao wamepatikana ni kubwa pia, na ukiangalia umetajwa watu 75 na ambao pia hawajapatikana kama hivi, wengine bado mpaka sasa hivi wengine mko hapa hamjapatikana. Kauli yenu iko vipi hasa kwenye hili, na mmepanga labda kuzungumza nini hasa na serikali iweza kurahisisha ili miili ya watu ama watu wazima waweze kupatikana kwenye hili?
Kwa sababu ni swala la kiserikali, hata kusema labda tunaweza tukawa na power yote ya kuweza kulizungumzia sasa, ni kuomba tu serikali kuendelea tu na mchakato wake huu unaoendelea sasa hivi wa uokoaji, basi tuweze kupata miili ya watoto wetu, aidha kuwapata ndugu zetu ambao wako kwenye kifusi kile pale Kariakoo.
Okay, sawa. Ningependa kufahamu labda siku wakati anaondoka yeye kwenda kazini na mlikuwa mnawasiliana naye hasa, alikuwa mtoto wa namna gani hasa?
Au ni mtoto ambaye kidogo kwangu mimi ni yani kipenzi changu. Ni mtoto ambaye tulikuwa tunawasiliana sana. Kila siku asubuhi lazima nisalimie, lakini kwa bahati mbaya siku hiyo sikuweza kupata hata salamu zake, japo niliona aliingia status kwangu saa 12 na dakika 56. Lakini hatukubahatika, maana nilikuwa niko nje ya nchi kisafari, kwa hiyo sikuweza kuzungumza naye chochote.
Lakini ulikuwa unawasiliana naye sana.
Sana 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 sana. Hata juzi Jumanne kuna picha akasema, baba, naomba nirushie picha zangu za utotoni. Nimemrushia picha ambazo nitawarushieni, nimemrushia juzi. Juzi tu passport twake tudogo hivi. Ndio.
Pengine labda katika malengo pia ambayo ulikuwa unazungumza naye mwanao pia kuhusu biashara, wafanya biashara wenzake pale Kariakoo, alikuwa ni binti wa namna gani hasa?
Ni mtoto alikuwa na maono mazuri sana ya kibiashara, na nilitaraji kabisa kwamba huyu kijana atafika mbali, atafika mbali kwa sababu amesoma sekondari ya boarding, matokeo ya kutoka vizuri, lakini akasema, baba, sasa hivi sitaki kuchosha na elimu, nataka nifanye biashara kama wewe jinsi unavyofanya na mama. Sisi na mama ni wajasiriamali. Kwa hiyo alisema nataka na mimi niwe mjasiriamali kama nyinyi baba na mama. Nikasema asante, vizuri. Kwa hiyo ni mtoto ambaye alikuwa na maono mazuri. Ndio.
Bwana, mimi nikupe pole baba.
Asante sana.
La mwisho sasa la kumalizia hasa, kipi ambacho unawaambia hasa wengine ambao wamepotelewa na ndugu zao, wapendwa wao pia, kwa sababu wengi wamekuwa na taharuki, wengine wanasambaza picha mitandaoni huko, una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Ni kuwa wavumilivu tu katika kipindi hiki kigumu, tusubiri hatima ya mwisho mpaka pale uokoaji utakapokamilika, ndio tutakuwa na ya kusema. Kwa sasa Taarifa zinazosambaa mara mwingine aseme hili, mwingine aseme hili, zinatupotosha tu. Zinatupotosha. Kama mimi taarifa zilizosambaa kwa mtoto wangu zilikuwa za upotoshwaji. Mimi ndo mzazi, sijampata mtoto wangu. Niko hapa tangu asubuhi.
Pole sana mzee wangu.
Asante sana.
Sasa hali ya Amana, na zikaona hapa baadhi ya ndugu wengine ambao bado hawajapata wapendwa wao, kwa maana kuwatambua wako sehemu gani, wanaweza kusogea hapo, na wengine unaweza kuona gari inaanza kuzungukwa na watu wengi, wengi wakijiuliza labda itakuwa ni ndugu yao ama itakuwa la, lakini ndio hivyo, wengi wanajaribu ku guess ama kuhisi kama itakuwa ni mpendwa wao ama ni vipi, lakini yote kwa yote ni miili inaendelea kuletwa hapa pia, kwa maana zoezi ambalo kama tumeweza kuzungumza na mwenyekiti wa wafanya biashara Kariakoo, ametuambia zoezi bado halijakamilika. Na hapa kuna wengine ambao ndugu zao wamewatambua siku ya kwanza, wengine siku ya pili, lakini leo tunaamkia siku ya tatu, kwa maana Jumatatu tokea Jumamosi, wengine bado mpaka sasa hivi hawajafahamu wapendwa wao wako wapi. Na hapo unachokiona ni gari ambayo ya ambulance ambayo imekuja hapa hospitali ya mkoa Amana, na wengi wamekuja hapo wameisogelea, walikuwa wanataka wakutambue ni nani hasa ambaye ameletwa, watu waweze kufahamu hasa atakuwa ni nani hasa, kwa maana ya kumtambua. Na kuna wengine ambao wanahisi labda ni ndugu yao, kwa sababu bado kama nilivyokuambia hapo kuna watu ambao bado hawajatambua ndugu zao huko waliko. Na utaratibu ambao mwanzo ulikuwepo, kuna miili ambayo ilikuwa inapelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na wengine Mwananyamala, na sasa hivi wengine hapa Amana, lakini utaratibu ambao umewekwa na serikali sasa hivi na uongozi moja kwa moja kuhusu janga hili, miili yote inaletwa hapa hospitali ya mkoa Amana hapa kwa ajili ya kuweza kurahisisha zoezi la Amana watu kuja sehemu moja kukusanyika na kuweza kuwatafuta ndugu zao kutokea eneo hili la hapa. Unaweza kuangalia hapa wengine tayari vilio pia, watu wenye majonzi, wengine pia ndio hivyo wanajaribu kuangalia ni kipi ambacho kinaweza kikatokea hapa, lakini ndio hivyo. Ikumbukwe leo ni siku ambayo miili ya wapendwa wetu itaenda kuagwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo taarifa ambayo imetoka tokea jana na leo pia ni kwamba idadi ya watu ambao walikuwa wamepoteza maisha ilikuwa ni 13. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko mengine ambayo yataendelea kutolewa basi tutakwambia, lakini taarifa ambayo ilikuwepo ilikuwa ni watu 13 ambao wamepoteza maisha, na watu ambao walikuwa wameokolewa walikuwa wamefika idadi ya watu 75 ambao wametoka wakiwa na uhai. Sasa tukaangalia hapa tokea tumefika asubuhi, idadi ya watu ambao wanakuja kuchunguza hapa kujaribu kuangalia miili ya wapendwa wao inazidi kuongezeka hapa. Asubuhi ukiangalia idadi ya watu ambao walikuwepo ilikuwa ni wachache, lakini na wengine pia ambao wapo hapa inazidi kuongezeka. Na ukiangalia picha hapo kuna taarifa ambayo inatolewa hapo na daktari, sijajua ni nani ambaye anatoa taarifa hapo, anawaambia ndugu kama aliyetoka hapa ni nani. Umeona pia mmoja alikuwa anajaribu kuonesha kwa video ama kwenye picha, anajaribu kutambua huyu ni nani, kama ni ndugu yao ama ni nani. Wanaangalia kwenye picha waweze kumtambua kama ni ndugu yao ama ni la. Kuna mwingine nimeona hapa ameangalia picha akashika kichwa. Hatufahamu, lakini ndio hivyo, kila mmoja anaitwa pale, wanaenda wanaangalia kama ndio yeye ama sio yeye. Nadhani kuna picha ambazo zimepigwa hapo, sasa hatujafahamu, lakini ndio hicho ambacho kinaendelea. Kikweli hali ya simanzi hapa imetawala sana, na unaweza kaangalia familia kadhaa zinazidi kusogea pale kuweza kuangalia kama ni ndugu yao ama itakuwaje. Na kiukweli hali sio nzuri kabisa hapa. Inasikitisha, inaumiza pia, lakini tuomba tu Mungu aweze kulirahisisha hili jambo ili kila mmoja wetu aweze kulipokea kama vile ambavyo Mungu amepanga. Lakini ndio kama nilivyokuambia hapa, jeshi la polisi pia huko na lenyewe limefika. Jeshi la polisi pia limefika hapa. Wapo hapa pia kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine, lakini ndio hivyo pia zoezi hili bado linaendelea kwa namna moja ama nyingine.